Asante sana. Bandu bebe mulembe. Mulembe gandi. Muli balamu. Pia sisi ni wazima. Hapa tumetembea na viongozi kabla nimuita Ayaya aongee aombe kura. Tuko na Mheshimiwa Butiti. Si mnamjua Butiti? Tuko na Mheshimiwa Zakaria Baraza, anataka kuwa gavana wa Bungoma, mtu muungwana kweli kweli. Wapi watu wa DAP wako wapi? Chairman? Chairman wa DAP, Chairman wa DAP National Bwana Mchele, Chairman wa DAP Kakamega, ndugu yetu Haman, nani mwingine nimewacha? Mimi ndio introduce ndio. Alafu youth president wa DAP anaitwa Pauline kwa hapa. Sasa watu yangu mimi sitakuwa na maneno mingi. Si mnajua tarehe 27 tunafanya nini? Mnajua tunafanya nini? Mnapigia yeye kura, si ndio? Nimekuwa nakumbusha watu wetu ya kwamba Natembeya amekuwa anatembea Kenya hii akisema kwamba Waluhya wamenyanyaswa. Waluhya hawajawahi kuwa na cheo ya maana ya kusaidia watu wao. Waluhya ndio maskini ya mwisho, wanapewa kazi mbaya mbaya kama watchman, kama maid, kama kuchimba kaburi, kuchota maji kwa matanga, kuchanja kuni kwa wakwe kwa sababu ya umaskini. Na tukasema kwamba Wakikuyu wamekuwa na rais mara tatu, Wakalenjin mara mbili. Jamii kubwa katika taifa la Kenya hakuna kitu, hata Inspector General ya polisi hakuna, hata komanda ya jeshi miaka 60 hakuna. Sasa mimi nikaambia pia mimi nataka kujitupa kwa hii kinyang'anyiro ya urais wa Kenya, na wakaniambia Natembeya, kuna kura tarehe 27 huko kwako. Tuko na Kisa East ambayo tuko hapa, tuko na Malava na tuko na Kabuchai kule Bungoma, Wabukusu ya Bungoma, Wakisa hapa Kisa East na Wakabras. Wamengojea waone kama mtapigia candidate wangu kura. Ndio nikienda kwa meza wanasema huyu jamaa vile anasema ako na kura milioni 6, kweli ni joto tu, ako na kura ngapi? Milioni 6. Lakini nyinyi mkitupa tupa kura kura kura, yeye anguke, kule Kipanyako anguke, kule Eric Wekesa anguke, mimi kwa hiyo meza nitatolewa, hata sitakuwa karibu na hiyo meza. Na tukikuwa na mbali na hiyo meza, tutaendelea kuwa na haya matatizo ambayo tuko nayo. Sasa watu wetu, hizo jamii tatu kati ya jamii 18 ya Waluhya, maana tuko milango 18, milango tatu inabeba heshima ya Mluhya tarehe 27. Mlango wa Kisa, mlango wa Kabras na mlango ya Wabukusu. Vile mtafanya itadhihirishia Wakenya kwamba Waluhya wako tayari, hawatagawanyika tena, watapiga kura pamoja, kura ya kujikomboa. Nyinyi mko na pesa? Nyinyi mko na pesa? Nimeuliza wengine nikisema kwamba wale ambao wana shilingi 50 kwa mfuko walale hapa leo, ngapi watalala hapa? Sinyi wote mtalala hapa? Nimeuliza pale muda kwamba kuna mtu tangu azaliwe amefika miaka 50 saa hizi, Mluhya Mkisa ambaye hajawahi kushika shilingi 5, shilingi 5,000 ashike kwa mkono aseme ni yangu, wakasema ni wengi. Ukweli ama uongo? Hii umaskini unataka power, power ya juu sio ya hapa chini, inataka political power. Maana kwa miaka 60 tumewachwa nyuma, hatuwezi kuomba tena twende kwa ile meza ya kujikatia keki sisi wenyewe ambaye itatutosha. Nyinyi mko tayari? Watu wangu mko tayari? Kule mlimani Riggy G ameshika, ako na by election kule Mbeere North. Ruto ameenda kule, amejaribu ni kama anagonga ukuta, ametoroka. Kule Kasipul Kabondo kuna by election, hamjaona mtu ya UDA kaenda kucheza huko, ndio wanatuma sio nani kuja kutupanga hapa kwa kichwa yetu, wanasema ni uji imejaa, hata hakuna ubongo. Siku ya kupiga kura wanakudanganya, atipiga kura na upige picha, ukienda kuonyesha wao wamepigia hao wakora, wanakupatia pesa. Watu wetu wanakudanganya, hiyo pesa ambayo nakupatia ikuwe 200, ikuwe 500, Haitakutosheleza wewe ukae miaka mingine 5 bila kuwa na kiongozi. Tumeelewana watu yangu? Tumeelewana? Mimi na Riggy G ni marafiki, wachana na pesa namna hii. Tulikubaliana na yeye kwamba angalia mlima, na mimi nikuje nyumbani nijipange, nifunge watu wetu. Vile Matiang'i naenda nikitoka hapa nakimbia kule Nyamira kwenda kusaidia Matiang'i pia afunge wa Kisii. Kusema kwamba kuna chama ya Riggy G hapa inaitwa DCP, hiyo kura wachana nayo. Wala ambao kwa DCP kura yenu pigia nani? Pigia nani? Maana sisi ni kama askari. Mnaona wengine wamevaa blue, wengine wamevaa ile nyingine ya madoadoa, lakini wote ni askari, si ndio? Mimi na Riggy G pia sisi ni hivyo, ni mandugu, tunaelewana kwa kisiasa, tunaongea sauti moja. Hatuwezi kubali kugawe kura mtu mwingine apita hapa katikati. Huyu jamaa wa MDG kura zao ziko wapi? Ziko wapi? Hatujaenda kuweka mtu yetu huko. Ile Riggy G iko kule, hatuweki mtu wetu kule. Wetu wako hapa anaitwa DAP, anaitwa Ayaya. Symbol yake ni chui. Tumeelewana? Na jina yake ndio namba 1 kwa ballot. Ukipewa ballot kama hujui kusoma, kuangalia tu namba 1 hapo, weka nini? Tafuta mahali chui iko. Na huyu Ayaya leo naona amebadilisha nguo, anavaanga tu nguo moja huyu. Si mnamjua? Anakuanga na nguo mbili kweli? Yeye anasema ati mimi ndio nimnunulia, labda mimi ninunulia yeye. Anakuanga na moja. Ile nguo yake anavaanga hiyo moja ndiyo alipiga nayo picha. Picha yake ile sura itakuwa kwa ballot, ni ile nguo yake ile. Kuna mwingine anaitwa koti moja. Huyu ni suti moja. Hiyo moja. Hiyo moja. Na huyu Ayaya huyu, kama kuna mtu akisimama anaonyesha mateso ya Mluya, ni nani? Ayaya hana mama, Ayaya hana baba, Ayaya ako na nyumba. Nimeingia kwa nyumba ya Ayaya, iko na mlango, haina dirisha. Hapo na pesa ya kuweka dirisha huyu Ayaya. Ayaya mtu ambaye ameshikilia Ayaya kwa maisha hii sasa ni bibi yake peke yake. Na sasa mimi nataka nyinyi wote wakazi wa Kisa East mkuwe baba na ndugu na babu ya nani? Hata Daudi kwao alikuwa kijana mdogo, kulikuwa na vijana wenye misuli wale wameunga kama Aseka na tabia mbaya, sio? Walikuwa kama hakukuweko. Lakini wakati Mungu alikuwa anachagua kiongozi, alisema tafuta kale ka kijana ambaye kanachunga kondoo. Kakakuja, kakapewa sling, kakaua nani? Saliwa Goliathi. Huyo Ayaya anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Huyo Ayaya ukimwambia umelala njaa anaelewa haelewi? Si amelala njaa? Ukimwambia mtoto wako hana karo anaelewa ama haelewi? Si pia yeye amekosa karo? Mbona maskini hajipendi? Mbona maskini hajipendi? Unafuata mtu mwenye ako na pesa na ni madharau, anasema amekununua, akienda hata hutamuona tena, ameenda kutafuta pesa wakati wa kura, anakuja na ingine, anakununua, anaenda, wewe unabaki na matatizo ya mtoto wako. Sasa hii kura ya tarehe 27 ndio itapanga Mluya, nafasi ya Mluya 2027 itakaa namna gani? Mimi na wenzangu tumeamua kwamba William Ruto anakuwa one term. Tumeelewana? Anakuwa nini? Pamoja na marafiki zake kama Aseka wanakuwa nini? One term. Mtu ambaye haelewi matatizo ya mwananchi wa kawaida, anaongeza ushuru kila siku. Tunasema ni one, tunasema one, tunasema one term. Wanasema hatuwezi kuondoa rais kwa kiti kama hajagonga miaka 10, ati kumuondoa rais baada ya miaka 5 ati ni miujiza. Ambia Ruto ajipange kwa miujiza, maana inakuja. Tunang'oa yeye, tumeelewana? Ataenda nyumbani na Kenya tutapigana, tutaendelea ni kama hajawahi kuweko. We just ignore him, aende kule Sugoi, Kenya iendelee ama namna gani? Na Mluya anaenda kuwa rais wa Kenya. Na tukijua utawala wa Kenya, tutapanga Mluya, tutapanga Mjaluo, tutapanga Mkikuyu, tutapanga Elimolo, tutapanga Borana, tutapanga Masai, tutapanga Turkana, tutapanga kila mtu aone kwamba hii Kenya ni nyumbani ama namna gani watu wetu? Mambo ya kupangwa pangwa hivi, hatukikuwa president, watu ambao wanaajiriwa wote ni kabila yako, ukipeana shamba ni kabila yako, ukishika wakora ushike wakora yako. Hiyo mambo hatufai nini? Hatutaki. Tunataka Kenya ambayo Kenya wote wanapenda. Sasa wameleta mtu kule amekaa kule Malava, ndiye anapanga panga kura, hata kina Mudavadi haonekani mahali popote, Wetangula haonekani mahali popote. Wanadharau Waluya. Waluya siku ya kujikomboa Kuleta heshima yetu ni tarehe 27. Tumeelewana? Bandu wewe mutile liru, shika sikio. Shika sikio na useme hii 2027 naenda kufanya maneno. Ayaya anakuwa MCA. Maskini mwenzetu anaenda kwa MCA. Muluya anajikomboa, si ndio? Anajikomboa, jikomboi. Wacha nione kwa mikono miwili wale ambao wanapigia Ayaya kura kwa mikono miwili. Ayaya, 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 Ayaya. Na watu wangu, mimi ni komando. Mnaelewa? Mimi ni komando ile hatari kabisa. Wala ambao wanafikiria wataiba kura zetu, ile mbio watakimbia tarehe 27, watavunja rekodi ya Olympic. Sisi tutakuwa hapa na Khalwale, tutakuwa tumepanga, tumevaa magwanda maalum kuhakikisha kwamba kura zetu zinalindwa, si ndio? Vijana, piga kura, msiende nyumbani, hata mkifukuzwa na polisi na nani, msitoke, uchunge kura zihesabiwe. Tunataka kujua wale wasaliti wa Kisa East ambayo watakataa kupigia Ayaya kura, tujue hawa watu hawataki jamii yetu, hawataki maslahi ya Mluya, wanataka tuendelee kuwa watumwa. Ama namna gani? Mimi nataka Ayaya ashinde, sio kushinda tu, ashinde na ushindi mkubwa ambao utatetemesha watu mpaka kule Kakamega. Ama namna gani watu wetu? Tuko pamoja. Tuko pamoja. Watu wetu, ikifika Jumatano, hata ile mambo watu wanafanyaga usiku hakuna kufanya. Tumeelewana? Kile kitu kwa shika kwa mkono ni kitambulisho peke yake. Kitambulisho ndio kadi ya kura, hakuna kadi nyingine. Kitambulisho ndio kadi ya kura, usipatie mtu mwingine atakuwekea upatie 100, usikubali. Hiyo ndio urithi wa watoto wako. Tuko pamoja watu wangu? Wale watu wa Kisa ambao hawako hapa, mkitoka hapa mimi naona wako karibu hata 2000. Muende mkwe agent wetu kwa kuambia watu waamuke, waende wajikomboe, maana wa Kisa mmebeba roho ya Mluya tarehe 27 kwa mkono namna hii. Tuko pamoja watu yangu? Tuko pamoja. Sasa mimi nataka tufunge, tupige tawe tatu. Sisi Waluya tuikatae kitu semanga tu tawe, si ndio? Nataka sisi wote tukatae kwa sauti kubwa, dunia yote isikie kwamba hatutaki umaskini, hatutaki ukabila, hatutaki wizi wa kura, hatutaki UDA, hatutaki Aseka, hatutaki mambo yote chafu. Ama namna gani? Haya watu wangu, funga. Hata huko nyuma kwa miti bwana mtafunga. Funga, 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 funga. Nikisema kitu nasema tu tawe na kukata, si ndio? Na mnapiga na uniform shwa ili mtu aone. Shwa. Shwa, si ndio? Haya, funga, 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 funga. Ukabila! Ukabila! Umaskini! Umaskini! UDA! UDA! Broad base! Broad base! Wizi wa kura! Vita! Kumwaga damu! Aseka! Aseka! Ah, nyinyi mko chonjo. Sasa nataka mpange line ngapi? 4. Tumeelewana? Ukiangalia huko. Ah, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi.